Mtazamaji wa Tito TV, na nina imani kwamba umekuwa buheri wa afya, ikiwemo kwanza leo tunaomboleza kifo cha mwenda zake aliyekuwa chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Kwa hivyo leo nimekuwa tu na fursa nzuri ya kupatana na kijana mmoja ambaye amejihusisha na biashara za kimitandao, na ningependa tupatie uondo ni vipi kidogo mambo yamekuwa haje. Tunaona kijana kweli amejaajaa, ukiangalia mfuko unajaa, ukiangalia pia anaongezeka kwa upana na kimo. Kwa hivyo bwana Hali, ujambo?
Sijambo tu, nashukuru, hofu kwako.
Mimi ni mzima ni buheri wa afya na nashukuru Mwenyezi Mungu muumba nchi mwenye rehema ndogo ndogo na kubwa kubwa, amenijalia kipaji na nehema kupatikana hapa siku ya leo. Vipi biashara inakupelekaje?
Biashara so far so good, inaenda vizuri. Tunapambana, huko pia ni kupambana kama hizi ya kazi zingine. Kwa hiyo all in all everything is good.
Unaposema kupambana una maana gani? Maana kupambana kuna aina mingi, unapambana kufanya nini haswa?
Lazima utenge muda, wajua muda, time is very precious, wenye wazungu wanasema. Kwa hivyo lazima utenge muda ambao utatumia kuingia katika mtandao ili uweze kutengeneza pesa.
Na katika kuingia kwenye mtandao unahitaji chochote kwanza hiyo biashara, maana kila biashara lazima ukuwe na mapato kidogo ya kuanza. Unaweza mwambia mtazamaji vipi ni vipi utaanza hiyo biashara?
Ziko aina nyingi za biashara. Kuna zingine lazima uweke kitu kidogo, na zingine unaweka tu details zako alafu unafanya kazi zao. Wao wenyewe ndo wanakupa tasks unafanya, lakini lazima uwe waangalifu. Kuna zingine unaweza, zingine ni za conmen, tunaitwa conmen. Yeah, njia za mkato, yeah.
Hivyo kuna watu ambao wanatumia njia za mkato hasa kufanya hizi biashara za mtandao. Na mtazamaji popote ulipo, ni kwamba upate habari kwamba kuna watu wahalifu ambao wanaingia kwenye hizi biashara, hasa waporaji katika mitandao. Hasa jihadhari sana na watu wanaokuambia utume pesa kabla mambo hayajakuwa mazuri. Kwa hivyo hali ni mmoja wa watu ambao wanashuhudia kuwa biashara ya mtandao inaweza kuwa biashara nzuri. Ukiangalia kijana kweli hata saa anazovaa, saa na viatu, anaendelea vizuri kweli kweli, na mambo tuna imani kwamba maisha yake yatakuwa mazuri na mazuri zaidi. Na wakati ujao tutakuwa pamoja naye kwenye vikao vyetu vya Tito Show, tumuongeleshe tujue ni vipi ambao anaweza tupatia uondo na ni kampuni gani ambayo anafanyia kazi. Lakini kwa sasa tutakomea hapo. Kwenye mitambo hiyo ya Tito TV ni Tito mwenyewe.